Kitu ambacho serikali ya Kenya imeshindwa kusuluhisha, ambapo mimi mwenyewe naona ni tatizo kwangu, ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha imekuwa kali sana, sababu unapata ya kwamba ndio upate chakula ya kila siku ni tatizo kubwa sana, sababu ukiangalia kwa saa hii chakula yote kuanzia unga, mafuta, nini na kila kitu imeweza kupanda kwa gharama, hata mule mtu wa chini, haswa sisi wafanyakazi wa hotel industry hauwezi karimu. Ile tegemeo langu kubwa na iko kwa imani yangu kwamba ile serikali mpya itakapoingia mamlakani iweze kushughulikia gharama ya maisha. Kwetu ni jambo la kwanza kuweza kushughulikia. Iweze kushughulikia kuna hizi vitu tunaita basic commodities zote siweze kurudi chini. I think ukisha jimudu na kuweza kuafford basic commodities, hizi vitu zingine tu zitakuja baadaye. Kiongozi mwenye anaweza kushughulikia maswala ya common mwananchi, not ule kiongozi atakayeangalia wale mabwenyenye masilahi yao sana, angalie lower class people sana sana, kwa sababu watu wengi Kenya, wale matajiri ni wachache, wale wengine kwa klasi ya chini ndio tuko wengi. Kama kutakuwa na kiongozi wa aina hiyo, I think Kenya itakuwa imesonga mbele. Ndio nitapiga kura na yule kiongozi nitakayempigia ama mwenye nisahamua, ambao I think hii ni siri yangu, ni kiongozi mwenye nimeona ana unaita integrity issues. Yule kiongozi nitakayemchagua, hata kama ako nayo, atakuwa kwa kiwango fulani ambao sio ile kiwango kila mara unasikia akitajwa, ho kiongozi fulani yako hivi, kiongozi fulani yako hivi. Hapana, yule kiongozi naona kwamba nitamtrust kwa kumpa kura yangu na ataangalia maslahi ya yetu sisi, sio yetu yeye, yake mwenyewe. Yeah. Uchaguzi unaokuja tarehe 9 mwezi wa 8, nimeona na kulinganisha na uchaguzi ambapo zimepita hapo nyuma, naona uchaguzi huu unaokuja naona ni kama utakuwa uaminifu na ukweli, kwa sababu zile uchaguzi zimepita wakati kama huu kulikuwa na malumbano ya kisiasa hapa na pale, so ambapo ingefanya mtu aanze kuwa na uoga, lakini wa wakati huu mimi kibinafsi sina uoga wenye nilikuwa nayo hapo nyuma.
Na wakati huo huo, VOA Swahili imekuwa ikikusanya maoni na ujumbe kutoka kwa baadhi ya Wakenya wanaoishi hapa Marekani kuhusiana na uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumanne. Leo tumsikilize Daktari Vera Ogembo kutoka jimbo la Maryland katika mji wa Olney.
Jina langu ni Vera Ogembo. Ninawaomba Wakenya wajitokeze kwa wingi tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura. Fursa ya kupiga kura huja tu mara moja kwa kila miaka 5. Tafadhali hakikisha sauti yako imesikika kwa kupitia njia ya kumpigia kura kiongozi mwema. Mchague kiongozi aliye mwaminifu na anayejali maslahi ya Wakenya na vizazi vijavyo. Asanteni na mpige kura kwa amani.